Akizungumza na wachezaji nyota zamani waliotamba na klabu mbalimbali na timu ya taifa Tanzania, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema kuwa serikali inatambua mchango wa wachezaji wa zamani katika kuhakikisha ustawi wa maendeleo ya michezo nchini na watashirikiana nao bega kwa bega.
Ukiangalia vilabu vya michezo hapa nchini tunavyo 1377. Vyama vya vilabu 101. Vituo vya michezo yani Sports Academy tunazo 84. Mawakala au wakuzaji wa michezo ambao tumewasajili ni 78. Sasa ndugu zangu maveterani, wazee wangu, malengo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ni kurudisha ustawi wa timu zetu za taifa. Pamoja na jitihada hizi ambazo nimezitaja na mafanikio ambayo tumeyapata, tumekwama wapi? Mbona heshima ya hiyo ya miaka 70, miaka 80, na nyinyi ambao mlicheza na kuiletea heshima hii nchi, hapa katikati tumekwama wapi? Mnatushauri nini? Tunataka turudi huko miaka ya 70, 80 ambapo nyinyi mlikuwa ni mastaa, mnaitangaza nchi yetu na kuipa heshima nchi yetu kupitia soka na michezo mingine. Kwa hilo ndilo lengo, tumeona tuwaite wazee wetu, mtushauri tunafanyaje ili tuweze kurudi kwenye hizo zama ambazo soka ilikuwa inaipa heshima hii nchi yetu.
Kwa upande mwingine, Innocent Bashungwa amesema kuwa atahakikisha mawazo yote yaliyotolewa na wachezaji wa zamani yatafanyiwa kazi kama vile kurudisha michezo mashuleni pamoja na maeneo ya wazi kwa ajili ya michezo kwa watoto.
Watanzania wote sasa hivi tuna sera, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu amesimamia kikamilifu elimu bila malipo, ili kila mtoto wa Mtanzania aweze kwenda shule bila kujali uwezo wa wazazi wao. Sasa tukisema National Academy, na kwenye hii ndio maana nasema ni mwaelewa, ina maana tutumie mifumo ambayo tayari tunayo katika kufanya maboresho ya maendeleo ya michezo. Mfumo ambao tunao na ambao ni natural ni shule za msingi na sekondari. Hata mimi baada ya kuja kwenye hii wizara, pamoja na kwamba naambiwa kwamba UMISETA bado inafanyika, UMITASHUMITA, mimi nimekuwa nikiwauliza wenzangu, mbona ni kama havipo? Yaani vingekuwa vipo vinafanya kazi, singekuwa tunapata changamoto. Kila anayezungumza anasema turudishe UMISHUMITA na UMITASHUMITA kikamilifu.
Aidha, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Abdallah Ulega amesema kuwa maagizo yao kwa mkurugenzi wa michezo yanapaswa kuzingatia.
Na nataka niwahakikisheni kwa mapenzi makubwa waziri alionayo na mimi, tutafanya jambo hili liwe endelevu kadiri tutakapokuwa na nafasi ya kuendelea kuhudumia kwenye wizara hii. Kwa hivyo, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, nataka nitoe maelekezo mahususi kabisa kwa mkurugenzi wa michezo. Mimi na Waziri Innocent Lugha Bashungwa sio wale watu wa kuanzisha ajenda zikaishia njiani. Sisi tumetumwa kazi kweli kabisa na nchi. Pia sisi sio watu wale wa staili ya kusema tushasema sana huko nyuma, hayafanyiwi kazi. Sisi tunataka yasemwe, yafanyiwe kazi au yaonekane kuwa yamefanyiwa kazi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa Leodegar Tenga amesema kuwa kurudisha michezo mashuleni ndiyo tiba kwa soka letu la Tanzania.
Na nikushukuru kwa sababu yote umeshayachukua. Mheshimiwa Waziri, hii dhana ya michezo kucheza shuleni ndio jibu pekee. Tofauti ya zamani na sasa ni nini? Ni hiyo tu kwamba zamani michezo ilikuwa inachezwa shuleni, sasa hivi haichezwi shuleni. Sasa hivi michezo inachezwa kwenye UMITASHUMTA na UMISETA, si shuleni.
Kinachotokea ni kwamba kipindi cha likizo watoto wale wanaambiwa kuna mashindano. Kwa hiyo wanakusanywa wiki moja, wakati mwingine wanakusanywa wakati shule zimeshafungwa, wanakwenda kucheza.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.